Nakushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kulikuwepo na utamaduni ambao ulijengeka miaka mingi wa kuzuia miili ya wapendwa wetu pale inapokuwa imetokea bahati mbaya wamefariki kwa ajili ya kubishania kuhusu masuala ya kulipia gharama za matibabu zilizofanyika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi wakati wa kampeni na waraka ukatolewa na mpaka sasa tunasimamia utekelezaji wake kwamba inapotokea bahati mbaya kama hiyo, fedha isiwe kigezo cha kushikilia mwili wa mpendwa wetu anapokuwa amesha tutoka, na hasa hasa tukitambua kwamba kuna baadhi ya imani zetu haziruhusu kukaa na mwili muda mrefu kabla ya kupumzisha. Kwa swali hili na kwa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais, nisisitize tena kwenye hospitali zote za umma kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo haya na watekeleze mwongozo ambao umetolewa wa namna ya kutekeleza jambo hili. Na jambo hili ni rahisi tu. Imetokea mpendwa wetu ametutoka, tunazo kumbukumbu, masuala yote ya kitabibu yamekamilika, waruhusiwe mara moja kuchukua mwili, kumbukumbu zao zinajulikana, mambo ya bili yajadiliwe wangali wameshamaliza swala la kumsindikiza mpendwa wao. Mheshimiwa Spika, nitoe rai tu kwa Watanzania wote kwamba jambo hili limekuwa likijitokeza kwa sababu ni kweli huwa tuna taratibu za masuala ya uchangiaji wa matibabu na uchangiaji wenyewe unafuata taratibu hizo ambazo zimeorodheshwa. Unapokwenda hospitalini kuna masuala ya vipimo, kuna masuala ya dawa pamoja na mambo mengine yanayohusiana na matibabu. Lakini jambo hili Mheshimiwa Rais amekuja na jawabu la kudumu ambalo ni bima ya afya kwa wote. Watanzania wote tupokee dhana hii, tupokee sera hii, tupokee jambo hili na sote tujiunge kwenye swala hili la bima ya afya kwa wote ili tuweze kumaliza kabisa tatizo hili, Mheshimiwa Spika, la kudaiana bili ili hali ukiwa umeshaondokewa na mpendo wako. Tukishakuwa na bima ya afya kwa wote, maana yake masuala haya ya matibabu yatakuwa sasa yanaendeshwa kwa taratibu za bima, ambapo hakutakuwepo na hii mambo ya kulipia lipia kila hatua unapokwenda pale hospitalini. Unakuwa unapata matibabu kwa kutumia utaratibu wa bima ambao ndio utaratibu ambao umeonesha mafanikio, Mheshimiwa Spika, katika maeneo mengi hapa duniani.
Asante. Mheshimiwa Janet Mahawanga.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha hivi karibuni dunia imekumbwa na changamoto ya kisiasa na ya kiuchumi ambayo ikiwemo migogoro ya kimataifa ambayo imeleta changamoto ya upatikanaji wa mafuta katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania. Na hali hii imeleta sintofahamu na athari kubwa za kupanda kwa maisha na gharama za kiuchumi. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imechukua hatua gani katika kukabiliana na athari hizi za migogoro ya kidunia na kimataifa zinazopelekea changamoto ya upatikanaji wa mafuta nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa Janet Mahawanga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, ni kweli kufuatia mambo yanayotokea Mashariki ya Kati kumekuwepo na madhara hasi kwenye uchumi, na si tu kwa Tanzania, Mheshimiwa Spika, ni kwa dunia nzima. Nchi zote duniani zinapata madhara haya. Nchi zilizopo kwenye eneo la mapigano, nchi zinazoshiriki kwenye mapigano, lakini na nchi zingine zote ikiwemo Tanzania ambayo ina sera yake ya kutokufungamana na upande wote. Mheshimiwa Spika, katika madhara hayo kumekuwepo na kupanda kwa masuala ya bei za mafuta, kupanda kwa gharama za bima, kupanda kwa mnyororo mzima wa distribution, wa mgawanyo wa ugavi, lakini pia kumekuwepo na mashaka ya uwezekano wa kuadimika kwa bidhaa zenyewe katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kama nilivyowahi kusema na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta amewahi kuisemea pia katika sehemu mbalimbali ya maelezo, ni kwamba serikali kwanza imefanya tathmini ya kina kujua ukubwa wa tatizo, madhara ambayo yanajitokeza katika sekta zetu za kiuchumi. Lakini la pili, hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa zaidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, ni kweli madhara yatakuwepo na Tanzania sio kisiwa. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua ni ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii haiadimiki. Mheshimiwa Spika, zipo nchi ambazo tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika, kwamba hata kama una fedha haupati mafuta. Serikali imeweka mkakati kuhakikisha la kwanza bidhaa hii ya mafuta haiadimiki. Lakini la pili ambayo serikali imechukua hatua ni kufanya masuala ya ruzuku, ruzuku ambayo tayari kuna taratibu za namna ya kutekeleza zoezi hilo la ruzuku, ambapo zimekuwepo njia nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapunguza makali ya kupanda ya madhara yanayotokana na kile kinachoendelea kule Mashariki ya Kati. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia uzoefu tuliofanya jambo la aina hili lilipotokea pale palipokuwepo na mzozo kule Mashariki, Ulaya ya Mashariki, lilitokea jambo lililoleta madhara kama haya. Serikali iliendelea kutoa ruzuku kwa namna mbalimbali za ruzuku ili kuweza kuhakikisha kwamba bei hazipandi na hasa hasa kwa nishati hiyo ambayo ni injini ya uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, mbali na hilo pia serikali imekaa na wadau, imewasikiliza wadau. Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta tulikaa na wadau wakiwemo wadau wa usafirishaji ili kuweza kujadiliana nao na kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti kupanda kwa gharama za usafirishaji ambapo zikipanda gharama hizo kimsingi itakuwa inaashiria pia kupanda kwa gharama za maisha. Mheshimiwa Spika, tulikubaliana na wasafirishaji kupunguza gharama ambazo wanazipata katika baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali ambazo kimsingi si za lazima sana na haziathiri sana mambo ya serikali, ili ikiwa ni namna ya kutoa ruzuku kwamba tukiwapunguzia gharama hizo wao watatumia hiyo fedha ambayo walikuwa wanalipia katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yanatolewa maelekezo na serikali itumike kupunguza bei za gharama za usafiri. Mfano, Mheshimiwa Spika, ulikuwepo utaratibu wa mabasi yote yanapokwenda mikoani lazima yapite kila stendi hata kama hayana abiria wa kushusha. Tumesema hakuna ulazima wa kila basi kupita kila stendi hata kama halina abiria wa kushusha, ili kuweza kupunguza gharama kwa mabasi haya, na gharama hizo zilizopunguzwa itumike kama ruzuku ya kutokupandisha bei. Lakini sio hilo tu pia, Mheshimiwa Spika, kuna mabasi ambayo yameshatengenezwa ambayo hayana uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi, kuoverload, kubeba mzigo mkubwa kuliko uwezo wake wa jinsi ilivyotengenezwa. Mabasi haya pia kila wakati yalikuwa yanapita kwenye vituo vyetu vya kupima uzito kwenye weighbridge zetu, walikuwa wanapita hata kama muundo wa basi lake hauruhusu kubeba mizigo mikubwa iliyopitiliza. Wanapanga foleni ndefu, wanachoma mafuta, wanaingia gharama. Tumesema mabasi hayo ambayo kwa utengenezaji wake hayawezi yakabeba mzigo mkubwa kuliko ambayo umekadiriwa, hayana ulazima wa kupita kwenye mizani, yenyewe yatapitiliza moja kwa moja ili kupunguza gharama ya kuchoma mafuta na kupandisha gharama kwa wasafirishaji. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, hata yale ambayo yanatakiwa kupima uzito tumepunguza vituo vya kupita kupima. Watapita sasa kwenye mizani ya kwanza na ya mwisho kabla hawajamaliza safari yao walikokuwa wanaenda. Mheshimiwa Spika, hizi zote ni njia mbalimbali za utoaji wa ruzuku kupunguza gharama ambazo zingeweza kubebwa na mwananchi kwa maana ya madhara ambayo yatakuwa yamejitokeza kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta. Serikali itaendelea kufanya tathmini na kuchukua hatua ili kuweza kuhakikisha bidhaa hii haiadimiki, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa affordable, inaendelea kuwa himilivu, bei ambazo Mtanzania anaweza akamudu na kuendelea kusukuma uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Nsekela.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza.
Ambako kulikuwa na madarasa rasmi, televisheni rasmi, redio rasmi ya taifa. Sasa kuna njia hii ya mitandao ya kijamii ambako kuna majukwaa mengi, kuna kurasa nyingi ambazo mtu anaweza akatoa elimu yake. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, swali aliloleta Mheshimiwa mbunge Saashisha ni swali la msingi na ni jambo ambalo linatokea na serikali itaendelea kusimamia sera na sheria pamoja na miongozo inayohusu afya na masuala ya lishe ili kuweza kulinda usalama, kwanza usahihi wa elimu inayotolewa, lakini na pili usalama wa wananchi wetu kufuatia kile ambacho kinatolewa kwenye mwongozo huo. Natambua tuna sheria ya afya, tuna sera ya afya, tuna sera ya masuala ya lishe na tuna miongozo ambayo inasimamia masuala hayo ya lishe. Lakini mbali na hilo, kwa taaluma ya masuala ya kiafya, taaluma hizo zinatawaliwa pia na mabaraza yanayosimamia taaluma hizo. Nitumie fursa hii kuwaelekeza wenzetu wa Wizara ya Afya pamoja na mabaraza yale yanayosimamia tasnia hizo za taaluma ya afya kuendelea kuzingatia, huku tukifanya tathmini kuhusu uwezekano wa kuratibu masuala ya leseni na masuala ya vibali kuhusu watoa elimu hiyo ya afya na lishe. Mheshimiwa Spika, anachokisema Mheshimiwa mbunge naweza nikatolea mfano kidogo. Zamani Wanyirambo walikuwa wanataniwa kwamba ni watu wanaokula punda. Najua ilikuwa utani utani na kama nikula ni kuonja kidogo. Ikaja ikatokea kwenye hawa watoa elimu waliokuja hawa watoa elimu, sijui ni yupi akaja akasema kwamba ukila nyama ya punda inaepusha ugonjwa wa gauti kwenye magoti. Ghafla tukasikia mnada wa nyama ya punda umejengwa kule kwa wenzetu wa Nyaturu kule Damankia. Hatujakaa sawa, tukasikia na Wairaki kule Manyara wanatafuta mnada wa nyama ya punda. Hatujakaa sawa, tukasikia Warangi huku Kondoa wanatafuta mnada wa nyama ya punda. Na Mheshimiwa Spika, si ajabu ukakuta hata Wagogo hapa kuna mnada wa punda. Lakini la msingi ninalotaka kusisitiza, hatuna uhakika kama kweli kile kilichosemwa kwamba ukila nyama ya punda inaepusha ama inatibu gout. Hatuna huo uhakika, lakini ndio hivyo, yule aliyetoa taarifa ile ameshawachongea punda wetu. Sasa hivi ukitafuta kule punda ni shida kuwapata. Kwa hiyo jambo aliloleta Mheshimiwa mbunge, tutazingatia kusimamia miongozo ili taarifa inayotolewa iwe ni ya kweli na imethibitishwa kwamba ni ya kweli na haina madhara kwa kile kilichoshauriwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa Rebecca Nsemwa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda wa kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wanawake wengi Tanzania wanaojihusisha na shughuli za kilimo wanapatikana vijijini na wanatumia zana duni za kilimo, je, ni lini serikali itawasaidia wanawake hawa kwa kuwaunganisha na mabenki ya kilimo ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu na hatimaye waweze kufanya kilimo cha kisasa chenye tija, na kisha serikali iwasaidie kutafuta masoko ya mazao hayo ndani na nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi niweze kujibu swali zuri la Mheshimiwa Rebecca Nsemwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika maeneo mengi yanayojihusisha na kilimo, moja ya wahusika wakuu katika shughuli hizo za kilimo ni wanawake na wamekuwa nguzo katika familia nyingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameulizia serikali ina mpango gani wa kuwaunganisha na taasisi za kifedha na pengine taasisi za kifedha zisogezwe karibu na kule walipo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na inakubaliana na ushauri na wazo zuri lililotolewa na mbunge, na kwa sasa serikali imekuwa ikitumia benki yetu ya kilimo TADB pamoja na taasisi zingine za kifedha ambazo serikali imetengeneza majukwaa ya kuwaunganisha wakulima, hasa hasa akina mama waweze kunufaika na mikopo yenye masharti nafuu ambayo itawawezesha waweze kutekeleza shughuli hiyo vizuri. Taasisi zingine ambazo zimefanya kazi hiyo ni pamoja na wenzetu kama WAPAS, benki kama ya CRDB, benki ya NMB, TCB. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanya marejeo kuangalia uwezekano wa mikopo ile inayotolewa ngazi za halmashauri kuruhusu wigo wa matumizi yake kwa yule ambaye anataka atumie katika shughuli ya kilimo kwenye ile 4% ambayo inaangukia upande wa wanawake aweze kufanya hivyo. Na sasa hivi serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iko hatua za mwisho pia kukamilisha taasisi, kampuni ambayo itakuwa inasimamia kutoa dhamana, ambapo kwa zamani ilikuwa chini ya dirisha lile la Export Credit Guarantee Scheme. Sasa kuwe na kampuni ambayo itakuwa na madirisha mbalimbali ya kuweza kusaidia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake, kundi la vijana, kundi la vijana wasomi kutoka vyuo vikuu ili waweze kupata dhamana kupitia kampuni ambayo itakuwa inadhamini mikopo ili makundi hayo ya kina mama ama makundi ya vijana waweze kupata mikopo katika taasisi za kifedha. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea tayari tuna bilioni 280 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakamilishwa taratibu za kisheria ili kuweza kuhakikisha kwamba linaanza kufanya kazi zake na kina mama waweze kupata mikopo hiyo.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu,